9 Desemba mwaka huu Tanzania itatimiza miaka 63 tangu kupata uhuru wake. Kipindi chote hicho wakazi wa wilaya Ikungi mkoani Singida hawakuwa na hospitali ya wilaya, walilazimika kusafiri umbali mrefu kwenda makao makuu ya mkoa kupata huduma za matibabu.
Kwa makazi yangu ya hapa Ikungi nimeishi kwa miaka zaidi ya 16 na nina watoto wawili. Watoto hawa nilijifungulia hospitali ya mkoa, na kwenda kujifungulia kule ni changamoto mbalimbali tunazozipata.
Hospitali isingekuwepo ningehangaika mpaka Makiungu, gharama ni kubwa. Barabara yenyewe naye ni mbaya, ukipitia magari mpaka upitie mpaka Singida ndio ufike Makiungu. Mpaka nifike kule natumia gharama kama 30,000 hivi ndio nifike.
Majengo haya ya hospitali ya wilaya Ikungi ni mapya kabisa, yamejengwa ndani ya miaka 3 ya uongozi wa Rais Samia Suluhu Hassan kwa gharama ya zaidi ya shilingi bilioni 3.
Maana hospitali ya wilaya kama hii ina uwezo wa kulaza wagonjwa 300 kwa wakati mmoja na kutoa wagonjwa wengine wa huduma za nje. Tuna huduma za maabara, tuna huduma za famasi, tuna kitengo cha radiolojia, maana yake tuna mashine ya x-ray kubwa kabisa ya kisasa.
Mimi kama mimi Efrasia nimeshukuru sana kupata hii huduma hapa ya Rais wetu Samia Suluhu. Tena nimeshukuru sana, nimempongeza sana.
MamaYukoKazini.